Bwana, habari ya kwako bwana?
Salamu.
Unaendeleaje? Ile ndio Juma Raibu bwana. Ni mstahiki meya manispaa ya Moshi. Kuna taarifa nimepata kutoka kwa vyanzo vyangu kwamba kuna taa za barabara ambazo zimegharimu fedha ya serikali na World Bank zaidi ya milioni 920 au bilioni 1 nukta kadhaa. Sasa nimepata taarifa kwamba unajua, na usiku wa leo nataka uniambie ukweli, tunapataje hizo taa na hao watu wajuaje ili tukomeshe tatizo.
Ndio watu wao tutawapata.
Unawapataje?
Watu tutawapata, tutashirikiana mimi na wewe pamoja kuweza kuwapata watu hawa, na sasa hivi tutaondoka moja kwa moja kwenda kutafuta taa hiyo ambayo ilikuwa mikononi mwao.
Ndio. Ndio. Wewe ulipataje hiyo taa?
Nililetewa na vijana wawili na wafahamu, tutawapata, tutashirikiana mimi na wewe tutawapata.
Vijana unawafahamu? Utawapataje? Walikuja nini na nini?
Niletea betri moja ile la juu yake pale,
Ha? Panel. Wako wanaiba betri, wanaiba panel, wanaiba na taa.
na niletea
Barabara ya Rau, barabara ya kwenda TPC, barabara ya kwenda huku Bonite.
Bonite. Ndio, ila mimi
Sasa wewe umeuza shilingi ngapi hivyo vitu?
yote kwa jumla niliuza 70,000.
70,000. Wewe umeiba au umeletewa?
Mimi nimeletewa.
Leta simu. Paneli ziko wapi ulizouzia? Utupeleke tukachukue, ndio usalama wako.
Alafu ni chalengo ana shida huyu. Huyu ni mtoa ana shida yeye.
Ushamjua? Umeuza wapi?
Sijauza paneli mimi.
Umezipeleka hapo ulizinunua?
Ah, nilimuzia paneli iko pale ndani.
Iko pale.
Ndani nyumbani kwako?
Eh.
Twende sasa.
Twende kaichukue, ndio tunaitaka.
Mwambie brother, wewe ulipataje hizo panel?
Wapi?
Wewe ulipataje panel hizo?
Paneli.
Eh.
Paneli aliniambia ana shida, anauza paneli.
Alikuza panel na nini?
Eh?
Alikuza na nini na nini?
Anauza paneli na beti.
Shilingi ngapi?
Shilingi 70,000.
Sasa panel na beti tumenunua taa moja karibia milioni 4, milioni 3 ya serikali karibia milioni 900. Leo una
Sasa unajua brother, mtu akiwa ana shida unaweza kununua hata kitu cha shilingi kadhaa.
hao tuambie tu shilingi kadhaa.
Lakini
Wewe huyu anauza ana duka la panel. Hebu muite mheshimiwa mbunge wapi?
Nasikia ng'ombe kweli, yani jaribu kuwa chini.
Eh. Ngoja kufanya tu.
sijawa mkali.
Toa makago hayo, toa vitu tusaidieni watoto tuwapate
Unamwona unadhani
Mimi sijawa
tumalize biashara.
unamkangua.
mkali.
Sio
Kaingia wapi?
Na
mkali wala usipaniki.
Eh?
na amekuzia ngapi esi?
Nani?
Unasikia tena, usipaniki wala nini,
Ameshakuzia ngapi?
Nani?
bado
Eh?
Yule dogo si akaondoka yule.
Umeinua 10
Eh.
Karibuni jamani.
Sasa.
Acha.
Ni mke wako?
Mke wangu.
Shemeji.
Mara salama.
Pole bana.
Tu.
Hebu nipe funguo.
Mpe funguo.
Nipe funguo za chumba cha watoto.
Chumba cha watoto. Nini tena?
Atakwambia baadaye.
Niambie. Sema.
Mweka kuna nani afungue. Mtajua baadaye. Shemeji. Pole. Kuna wizi umefanyika.
Eh.
Taa za barabara zinaibiwa.
Sawa.
Taa zinaibiwa. Watu wanaiba panel, wanaiba solar, wanaiba betri.
Chalika kaja kuniuzia.
Mmoja wapo aliouziwa vitu ni huyu hapa.
Ah, alimuuzia.
Eh, kaja kuniuzia kaniambia.
Twende. Aingia.
Maskini.
Alimuuzia na hana duka lakini anakubali kununua vitu vya watu.
Hapa chini.
Ah.
Inama
Nilikuwa nimelaza hapo chini ya uvungu.
Inama huko chini toa.
Inama.
Mpeni.
Hamna kitu chochote chenye huko.
Toa, toa.
Msogea mtoe.
Ngoja sogea.
Sogea.
Nimepata nani jamani?
Soka avunja.
Yaani jamani. Nicho.
Panel ya betri kwa wapi?
Betri ka.
Beti.
Betri.
Ah, ni sola.
Yaani nani kabisa hapa?
Solar.
Betri ka.
Mungu jamani. Shida gani hizi ya Mungu?
Beti mimi sisi kwa nimekuwa huko chumbani.
Angalia yote. Panel ndio hii hapa.
Mungu wangu.
Ya
Tumetoa milioni
Hivi huyo
pili kwa.
970.
shemu, huyo
Eh?
Mimi mwenyekiti wangu moja tu yote.
mtu mmemwona?
Yuko kwenye gari naye.
Hivi lakini mbona
970 ya serikali.
Betri kwa wapi wewe?
Beti.
kwa nini wanafanya hivi
Hebu mpigie
Onyesha betri.
jamani?
Samueli.
Wewe.
Sijajibu brother. Mimi ndio maana nimekwambia. Mimi nilikuwa najua kama ni barabarani. Mimi nisinge kwa sababu mimi na shida zangu zote hizi.
Hivi lakini huyo mtu kweli huyu. Huyu shemu.
Ingia.
Ah, ndio maana brother.
Shemu. Shemu.
Sio hivyo. Mimi huyu hapa ni mtoto wangu. Eh? Nilikuwa nilipeleka polisi. Mimi nilikuwa najua
Lakini mimi nasikia vibaya sana, sipendi kabisa nasikia. Mungu.
Nifunga na nani kabisa. Oh, pole pole si.
Sawa, taratibu kidogo.
Ngoja iweke pale.
Iweke pale.
Iweke hapo.
Nimepitia leo.
Weka weka hapo.
Mungu, watoto wangu wajala kuanzia hata asubuhi.
Njoo hapo. Haya. Shika, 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 shika vitu vyako, shika.
Shika vitu vyako. Shika hiyo.
Nipigie mama. Samueli, mpigeni mama mkubwa mwenyewe shachanganyikiwa mimi.
Bibi shika.
Msichanganyikiwa Samueli, mpigie mama au mama mkubwa jamani.
Hii nini?
Kwa nini unaharibu miundombinu wewe?
Mungu jamani, majaribu gani haya?
Hii nini?
Mimi sijagusa huko brother.
Ngoja, nani amekuzia hivi?
Eh? Yule kijana nilikuwa naye ndo ameniuzia.
Umevitoa wapi? Alikuzia shilingi ngapi?
Shilingi 70,000.
70,000.
Eh.
Yule kijana ana duka.
Sijui kama ana duka. Yeye aliniambia ana shida na ni vya kwake.
Jamani, jamani, Mungu.
Kwa hiyo kama mtu ana shida.
Ah, betri imepatikana eh? Yes, very good.
Shemu.
Sio sema iko mbali betri.
Ah, ilikuwa imefungiwa huko. Nilikuwa nataka nifunge hapo niendelee kupata umeme brother.
Sasa samani, sikiliza.
Shemu.
Huyo aliyokuuzia vitu ni nani?
Huyo mliokuwa naye hapo.
Tulikuwa kwenye gari, huyo ambaye amepigwa risasi mguu.
Eh. Eh.
Sasa yeye ana duka la kuuza hizo electronics.
Sasa brother.
Ah, samani.
Eh.
Pikipiki unanunua wapi pikipiki wewe?
Ah, tuongee tu polepole, tuongee
Pikipiki unanunua wapi?
Pikipiki nilinunua Dar es Salaam dukani.
polepole shemu.
Dukani.
Ndio.
Sehemu ya kuuza nini?
Pikipiki.
Sasa huyu ana duka la hizi panel.
Shemu. Yaani mimi nasikia vibaya lakini kwa nini
Si hapana.
Ana duka la kuuza hizi betri.
maji vitu kama hivyo lakini Mungu majaribu.
Hapana.
Sasa kama wewe unajua kabisa, wewe unavyojua hii betri hii ametoa wapi unavyojua hiyo? Sema tu ukweli, maana sasa hataki kesi na wewe.
Ah, tuongee tu ukwe.
Mimi aliniambia ni ya kwake.
Ah, kwake ana kiwanda cha hizi panel.
Subiri sasa brother, sasa hivi wewe unaweza kuwa umenunua kitu alafu umeishiwa.
Ndio.
Unakuja isee, ndugu yangu nimeishiwa na kitu fulani, naomba
Jamani shemu, yaani mimi nasikia kufa.
Alikuuza shilingi ngapi?
shilingi 70,000.
Kwa hii betri na hii panel 70,000 ndio bei yake halisi.
Nimwombe nani? Namjua shemu, jamani, si unisaidie mimi hivi vitu jamani.
Sijui bei. Kwa sababu mimi hata dukani sijaenda kununua, siwezi kwenda
Jamani.
Hii taa moja, hizi taa nikwambie leo, ni mradi wa serikali.
kununua. Eh.
Hivi huyo mtu kwa nini yaani huyo mtu kwa nini anafanya hivyo?
Tumetumia zaidi ya milioni 970. Phase 1,
Mama,
Alafu wanazitoaje sasa?
phase 2 milioni 600.
nisaidieni jamani, nifanyeje shemu?
Wanafungua juu, wanavunja.
Eh?
Sasa tunataka tuwe utusaidie tupate mtandao mzima wa kwa jinsi gani au unakumbuka shemeji?
Eh, baba tusaidieni tu Kwamba
Tusaidie tupate mtandao ili tukomeshe hili jambo. Hata Mheshimiwa Rais akileta fedha, tupate fedha World Bank tujue tumekomesha. Nikushukuru sana kiongozi wangu, rafiki yangu Mickson.
Au brother namfahamu, askari wetu huyu.
Mickson, askari umekuwa mstaarabu, umeacha kazi zako, umeacha muda wako ukaa na familia saizi, umeamua pambana na hili jambo. Tulikamilishe ili hao watu sasa iwe nukta ya jinsi gani ya kuweza kukomesha hizi uhalifu ambao unaendelea.
Hebu shika kofia hizo.
yaani mimi nimechoka, mimi roho nimelemewa.
Hello? Kwa hiyo beba tena.
Beba twende.
Hello?
Beba twende.
Ndio.
Nimechoka.
Wewe nani? Itakaa wapi sasa? Ni gari gani? Itaingia hii kweli?
Inaingia hapa nyuma.
Inaingia nyuma hiyo?
Yaani lazima.
Akija mtasema.
Yaani sasa tuseme tunamkamatisha kabisa.
Eh.
Tunamnata wenyewe.
Wenyewe.
Hamna komano.
Tushinda.
Hebu sogea dada. Sogea huku tuangalie. Hapa naona hamna.
Basi tunakuja hapa.
Hapa. Njoo hapa.
Haya haya.
SSM, mmesemaje?
Yaani kwamba yaani tuna sisi wenyewe
Mkimpata tumlete, hamtakaa hapa hivi.
Tunamvunja kabla hata hatujamfikisha.
Safi sana, safi.
Yaani lazima tumtengue brother, maana sio vizuri vitendo wanavyofanya ni vitendo vya kijinga.
Safi. Safi.
Tunamvunja vunja kabla hata hajafika.
Zem, nipe taarifa bwana. Taa zinaisha za barabara.
Hamna kinachoharibika bana.
Eh. Yaani mimi nimesema mpaka sote nikikosa nita hapa mtakaa.
Nichukue chali yangu.
Hamna kinachoharibika.
Hamna shida, hamna noma.